Nilipendwa na mshangazi mwenye pesa zake, mwenye hela zake mjini, lakini changamoto ilikuwa ni mke wa mtu. Siku moja wakati kwenye harakati zangu za kushuti content, nilitembelea sehemu moja hivi maeneo ya bichi bichi ufukweni huko, nikawa natengeneza content zangu. Kuna mtu alikuwa anarekodi kama kawaida, nikampa simu nikamwambia ni shuti content yangu moja hapa, nimpata idea chap chap hapa tulimalize basi. Wakati tunashuti ile content sasa, nilikuwa naongea maneno fulani vya fact, nilikuwa nafanya content fulani vya kufurahisha pia. Sasa akapita mdada mmoja hivi mwenye mwili wake, yani ukimwona ni kama vile mtu mzima, lakini ana mwili mwili, lakini sasa akapita akaganda pale, akaona jinsi ninavyoshuti zile content, ninavyorekodi kile kitu changu ninachokifanya pale. So wakati unashutiwa pale, nimerekodi, nimemaliza, baadaye nakagua kazi yangu pale, je, nimepatia au nimekosea? Sasa yule mdada akawa amesogea pale karibu aone kile nilichokifanya kwenye simu yangu. Sasa wakati kasogea pale, akawa amevutiwa na kile nilichokifanya. Akaniambia, "Samahani, sijui unaitwa nani?" Mimi nikamwambia naitwa Abduli. "Ah, unaitwa Abduli, unakaa wapi?" Nikamwambia mimi nakaa Maweni Kigamboni hapo. "Ah, Maweni Kigamboni, okay. Sasa nilikuwa naomba namba yako kwa hicho ninachokifanya naona kama kitaenda viral, kwa nilikuwa naomba tuweze kufanya kazi zaidi, maana mimi na biashara zangu na makampuni yangu, nafikiri tunaweza tukawa pamoja, yani ukaona nifanyia promo kwenye video zako pia." Mimi nikaona fresh, hii ni fursa. Kwa fursa lazima uichangamkie. Nikampa namba zangu za simu, akazisave, akanibipu pale, namba yake nayo ikaja kwenye simu yangu. Basi nikasave tu, nikaandika tu mtu wa matangazo. Si unajua tena namba unapoipatia ndio hapo hapo utapoisave. Kama uliipatia msibani utaandika msibani. Kama ulipatia muuza nguo Kariakoo utaandika muuza nguo Kariakoo. Kwa hiyo nikasave matangazo. Basi siku zikawa zinaendelea, nikamaliza pale ninachokifanya, nikaondoka zangu na mshikaji wangu aliyekuwa ananirekodi. Umeona? Kwa sasa kufika mtaani nikawa na edit zile clip zangu. Nimemaliza kuedit tayari. Nataka ni post, bando likawa limekata. Umeona? Mara ghafla simu ikaita. Kucheki ni namba ile ambayo nimesave matangazo. Umeona? Kuongea, halo, hey, halo, habari yako? Nikamwambia salama. Mzima mzima. Vipi, umefika salama? Nikamwambia nimefika salama. Ah, okay. Kwa hiyo video tayari ushapost? Nikamwambia sijapost, ndio nilikuwa nataka nianze kuipost hapa, lakini bando limekata. Kwa hapa nataka nifanye utaratibu, niende dukani nikanunue vocha ili nipost hii video. Akasema basi sawa, usiende dukani wala nini, hamna shida. Mimi nita clear hilo bando. Ah, uta clear hilo bando eh. Basi nakaa kidogo nakuta muamala wa 10,000, akaniambia utajiunga bando ili uposti hiyo video yako usipate tabu. Sawa, kwa sababu tupo pamoja tutaendelea kufanya kazi. Kuna matangazo nataka nikupe ili mradi na kazi zangu pia ziende. Nikamwambia basi sawa, hamna shida, nashukuru sana dada yangu kwa ukarimu wako, kwa msaada wako. Akasema sawa, hamna shida, tutazidi kuwasiliana. Sawa sawa. Basi kweli mimi nikajiunga bando langu la 2000, ile 8,000 iliyobaki nikaenda kuitoa, nilikuwa sijala siku hiyo. Nikaenda kununua zangu unga pale na samaki wa kukaanga wa nini, dagaa mchele wanaita. Basi nikachukua nikasonga zangu ugali nini, maisha siku hiyo maisha yakaishia hivyo, yani kaenda ndo maisha yetu mjini, msione tunarekodi rekodi na content tu huku, lakini tuna mambo mazito sana mtaani. Basi nikapiga zangu usingizi, yani kabla sijalala tena ikaingia text na kutakia usiku mwema kutoka namba ile ile niliyosave matangazo. Nikaona huyu bosi kweli au kuna mambo mengine anataka kuja. Basi nikapotezea, nikaclear. Kwa siku zikaenda. Kwa asubuhi kama kawaida mishe zetu hizi, nilikuwa sina mishe zingine zaidi ya kushuti tu content. Basi nikaamka asubuhi kama kawaida, nikaenda kuoga nini, kurudi nakuta miss call. Kucheki namba ndo ile ile nilosave matangazo. Basi nikamcheki nikamwambia, samahani dada, niliona ulinicheki, nilikuwa naoga mara moja. Ah, basi sawa, nilikuwa nahitaji tukutane hapa nani hapa Mikocheni kwenye biashara zangu. Nilikuwa nakuhitaji mara moja tuonane ili tuzungumze yale niliyoyagusia jana ile beach kuhusu kunifanyia promo na matangazo ya biashara yangu, tuone tunafanyaje fanyaje. Ah, nikaona yes, deal ndio hilo hapo hilo. Basi kwa kilichotokea pale sasa nikasema basi sawa, mimi ngoja nipande gari. Ah, hamna, usipande gari. Subiri hapo hapo na kurequestia. Unanirequestia yeye na kurequestia kwa sababu sikuwa umesema upo Kigamboni? Nikamwambia nipo Kigamboni.
Basi nakurequestia hapo kutoka hapo hadi huko, wala usijali, nakurequestia nitalipa mwenyewe. Mimi nataka tu uwahi kufika kwa sababu kuna sehemu zingine nataka niwahi kwenda, kuna vikao vya kikazi zaidi. Nikamwambia basi sawa, mna shida. Basi aka request kweli, dereva akanipigia simu, oh, nimeambiwa nikufuate hapo nikupeleke sehemu. Nikamwambia basi fresh, haina shida. Basi nikapanda ile boda chapu mpaka Mikocheni. Kufika Mikocheni, yule mama jinsi alivyovaa, oya, kwanza mama ana shape, yani kapendeza, yani kasema ukweli mfanya biashara, mbona mavazi aliyovaa yana mvuto sana. Yani kwanza ukiangalia mzee huo mshepu wake wenyewe unaogopa. Basi sasa nashuka kwenye boda nini, sijafanya chochote, nakuta yule mama amenikumbatia. Kunikumbatia shangaa, nasema wow, da afadhali nimekuona tena kwa mara ya pili. Umeniona tena kwa mara ya pili? Kivipi tena? Nikaona vitu vya kawaida, watu wenye hela si ndio walivyo, kwa kumbatia watu mradi tu ile kuhagi nini. Nikaona hivi vitu vya kawaida. Basi aka clear ile bill ya request, tukaenda zetu kwenye, kabla tujaenda kwenye ile biashara yake, kwenye maduka yake, akaniambia twende sehemu tukapate chakula. Basi tukaongozana. Katika kuongozana akawa amenishika mkono ile. Nikasema leo kazi ipo leo. Basi kanishika mkono tukaenda kwenye restaurant moja kubwa tu pale Mikocheni, inatambulika. Nikisema nihitaji hapa nitakuwa nimeipa promo. Basi kufika pale akaniambia agiza unachokitaka. Niagize ninachokitaka. Nikasema basi mimi nikaagiza ugali nyama. Akasema wewe unaagizaje wali ugali nyama? Agiza mbuzi choma hapo, ule ushibe vizuri, maana kazi tunayoenda kuifanya leo ni kazi kubwa sana na ni kazi ambayo itakubadilishia wewe maisha yako. Niagize na mbuzi choma alafu mkubwa, I say. Basi kaniambia mbona kijana mzuri tu, kijana handsome boy, alafu nataka kula vitu vya ovyo ovyo. Chukua mbuzi choma hapo, chukua ndizi hapo, chukua juisi yako nzito, kula ushibe. Na kazi nataka nikupe ni kazi kubwa tu itakayokubadilishia maisha yako. Basi hivi tu sasa nifanye vile kwa sababu sinalipiwa bwana. Hela si ya kwake. Nikaagiza vile vitu mzee. Nyama choma ile, mbuzi choma, nini, ndizi pale, majuisi ya kwenda mbele. Yani juisi yenyewe inauzwa shilingi 7,000 tu. Dadeki wakati ile 7,000 ni hela yangu ya kula mtaani. Basi nikaagiza mzee. Advertising ndizi zimefika pale. Yule dada akachukua ile ndizi akanilisha. Akanilisha. Sasa kabla hajanilisha nikamzuia. Sasa dada, mbona unafanya hivi tena? Mbona unataka kwanza kuonesha kama vile kuna vitu fulani vinataka viendelee? Hamna, usijali. Yani kwa sisi watu wenye hadhi kama yetu ni vitu vya kawaida sana kufanya hivi vitu kwa watu wengine yani. Kwa ina maana yote, acha nikukee kama hivyo. Mtu kama yeye handsome boy inatakiwa wewe unajua watu wawe wanakujali kama hivi na nini. Nikasema haya basi. Akanilisha pale na mimi nikaendelea kula. Basi akaniambia basi na mimi fanya kama nilivyokufanyia.